Iko kinamshangaza Mungu kweli kweli. Watoto wangu wenyewe. Pointi ya ngapi hiyo nimewambia? Pointi ya 6, si ndio jamani? Unataka kushinda kumiliki nchi, vunja madhabahu zao. Chochote kile kinachowapa uhalali dhidi yako haisai kishughulikie bila huruma. Ndio mistari niliyoweka hapa ubaoni. Vunja madhabahu zao, kata kata maashera yao bila huruma, ng'oa kila uovu kwenye nchi ya Israeli, vitakuwa mashtaka kwenu. Na Warumi 5:12, dhambi ikiingia mauti inaingia. Luka 11:21-22, kamata mtu mwenye nguvu, mnyang'anye silaha zake anazotegemea, ndipo utaweza kugawanya mateka yake. Labda nikuongezee ule mstari wa Ufunuo, umeshaandika lakini Ufunuo 19 mstari wa 11 na Ufunuo 12 mstari wa 11, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende pointi ya 7. Karama na vipawa. Hii ni kanuni nyingine ya kiagano. You must develop the gift of God in you. Karama na kipawa ulichopewa na Mungu ndio njia ya wewe kupata mkate wako. Mwingine ni kusuka tu, mwingine ni kuchora, mwingine ni kuchonga, mwingine ni kuimba, mwingine ni kufanya hesabu za watu. Lakini kila mtu amepewa kitu chake cha kipekee ambacho kupitia hicho Mungu atatumia wewe kupata mkate na nauli. Mwanzo 13, Ibrahim akawa tajiri sana kwenye mifugo. Huyu ni rafiki wa Mungu. Mungu anajipiga kifua, anajiita Mungu wa Ibrahim, lakini bado anafuga. Wewe Mnyiramba huna hata banda, unaisha kufuga paka. Nani afuge kitimoto? Nani afuge kuku? Nani afuge bata? Huyu rafiki wa Mungu, lakini Mungu alimbariki kwenye nchi kupitia mifugo, ndio kipawa chake. Mtoto wake akarithi utajiri wote. Tulisoma jana kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Hakuwa tajiri, alikuwa tajiri wa kupitilizia, si ndio? Kwa hiyo alipokufa, unafikiri nani alirithi utajiri? Isaka. Kwa hiyo Isaka alikuwa tajiri sana kwa urithi, lakini eti kwa sababu ukoo wake sasa ni matajiri kupitia mifugo, haimaanishi azike kipawa chake. Ukisoma Mwanzo 26, Isaka akapanda mbegu, akawa tajiri kwenye mazao, kwenye mashamba. Eti kwa sababu ni milionea kwa kurithi, haimaanishi azike wito wake. Akasema nitachonga mfereji wangu, huu ni wa baba, sawa, lakini nilizaliwa mimi kuwa mkulima, mimi nitalima. Baba alifuga, nitaendeleza hicho cha baba ndio, lakini cha kwangu mimi ni cha kilimo, siwezi zika. Mungu anapitia kwenye vipawa vyako kukufanya mkuu. Namjua mama mmoja alikuwa mkurugenzi mkubwa serikalini, amestaafu. Alipopanda cheo kutoka mkoani kuja wizarani hapa, ni Mpentekoste. Alipofika kanisani kwao akakuta pale mbele hapana hata kitambaa, hamna hata zulia, hamna hata makopo ya maua na madebe na mavyungu. Na yeye anapenda sana maua. Yule mama ana maua kuanzia kibarazani mpaka chumbani. Unaingia toilet kwa yule mama, kuna fresh, kuna ua fresh toilet. Kwa hiyo kufika kanisani kukuta hamna maua, hakuelewa. Akauliza, huwa mnapamba? Akasema tukiwaga na matukio tunamkodisha mtu. Akasema basi niachieni hiyo ya maua hiyo, niachieni. Madhabahu ni ya kwangu na familia, niachieni. Nitafanya mwenyewe, hata nikisafiri kiserikali watoto wangu watakuja watafanya. Kama sio Jumamosi jioni, wataingia hapa Jumapili saa 11 watashughulikia madhabahu.
Basi mnawakuta pale wanapiga vacuum vi vi vi, wanabadilisha mavyungu ya maua, familia nzima, saa 11 asubuhi, rekebisha kabisa huko mbele. Sasa wakati ule yule mama anahamia Dar es Salaam, upambaji ndio ulikuwa unaanzaanza kwa biashara. Wale wa zamani mnakumbuka, shughuli nyingi tu za maana zilikuwa zinaendelea bila hata kupambwa mbele. Kukiwa tu na meza moja ya mbao na microphone ilikuwa inatosha enzi zile, iwe ni mambo ya serikalini au ya kanisa. Hii kuja kupamba pamba hii ilikujaga baadaye kidogo, na ilipoanza sasa kuwa biashara, yule mama akatobolea pale, kwa sababu rafiki zake, alipoanza kupata marafiki hapa Dar es Salaam, wakagundua ana madebe na mavyungu ya maua ya kumwaga. Wakaanza kuambiana, nyie maua kwa mama fulani Mikocheni. Kwa hiyo ile aliyoitoa kama hobi na akaitoa kama sadaka kanisani, ile hobi yake, ile penda maua yake, interest yake, alipoitoa kama sadaka kanisani, Mungu akaifanya biashara. Ukipanda unavuna eti. Amen. Watu wakaanza kukodisha vyungu na maua, vyungu na madebe, vyungu na madebe, wakaanza kukodisha, wakaanza kukodisha. Yule mama saa akaanza kuleta vyungu kutoka Misri na Morocco na Uturuki na India na China, vyungu vya bei kubwa, expensive, vya maua. Mwanzilishi hapa mjini ni yule mama. Sasa hivi kila kona unapita unakuta mavyungu vyungu. Yule mama alikuwa ni kati ya watu wa kwanza kuingiza vyungu kutoka nje ya nchi, China, wapi wapi, lakini alianzia hapa Misri, Morocco hapa. Amestaafu sasa na anaendelea na biashara ya mavyungu. Kipawa. Lakini ni mkurugenzi, ana mavyeti, ana mavyeo, lakini hakuacha mambo ya maua. Wewe tangu umegraduate umeacha kusuka, unajiona graduate hawezi kusuka. Wengine mlikuwa mnachora, huna maelezo umeachaje kuchora. Wengine mlikuwa mnapika tu, huna maelezo umeachaje kupika, eti kwa sababu siku hizi una masters. Muone kwanza. Usizike cha kwako, huwezi jua kitatokezea wapi. Haya, huyu mama si ana vyeti, amestaafu sasa, vyeti vinamsaidia nini? Vimemaliza kazi yake, lakini kile cha maua hakukiacha. Angalia kilivyomtunza mjini. Yuko kwenye ndege tu saizi. Juzi nimekuta msusi mmoja ameinamia nyumba yangu yote. Unajua mimi nyumbani wanaume tuko wawili tu, mimi na Yesu, wengine wote wadada. Nimekuta msusi mmoja amebana rasta mdomoni, yuko. Nikasema habari ya saizi? Hey, salama shemeji, karibu. Tupo. Nikauliza, kwa hiyo hiyo kichwa bei gani? Kwa sababu ni wewe 15,000 tu. Umesema? 15,000 kwa sababu ni wewe. Nikahesabu sasa vichwa, 1, 2, 3, 4, 5. Yaani huyu mama anaondoka na 75,000 leo. Uliza kama mfanyakazi wa kawaida wa serikali analipwa 75,000 kwa siku. Alafu wewe unalalamika, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, sina cheti ya form 4. Lakini unasuka. Huyu anachukua 75,000 leo peke yake. Tangu asubuhi yuko hapa saa 11 jioni. Kipawa. Sasa shetani akijua huu ndio mlango wako wa kutoka, lazima akusumbue. Mawazo ya kijinga yanakuja, wewe umegraduate bwana, mambo ya kusuka suka waachie ambao hawajasoma. Wakorintho wa kwanza 12. Mungu amemgawia kila mtu. Kila mtu ana kitu ambacho mwingine hana. Amemgawia huyo kwa faida ya wote. Kwa hiyo tutapanga foleni kwa huyo, sisi wote Tutapanga foleni kwa huyo kwa kitu alichogawiwa yeye. Na mimi kuna kitu nimegawiwa, na nyie mtapanga foleni kwangu, mtanichangia nauli. Na huyu kuna kitu amegawiwa, na sisi tutapanga foleni kwake, tutamchangia nauli. Ndio mpango wa kawaida wa Mungu wa kumiliki nchi. Kipawa fulani. Sasa adui akijua hicho kipawa kitakutoa, anasukuma kuzimu yote kuhakikisha unakipoteza kipawa. Labda ni kuimba, labda ni muziki, labda ni kuchora, labda ni watoto. Kuna mmoja nilikuwa namuombea apate kazi, amesoma procurement, mambo ya manunuzi kwenye makampuni na taasisi. Mtumishi, kuna mahali wametangaza kazi, mtumishi bandika mikono juu ya mafaili yangu na mabarua yangu, na bandika. Anaondoka. Alikuwa jirani Kinondoni huko, alikuwa jirani yetu. Anaenda kutafuta kazi, akirudi jioni anarudi amebebelea machozi. Mtumishi, mimi sijui nina vita gani mtumishi, nimekosa tena. Basi namtia moyo. Baada ya wiki anakuja, mtumishi, nimesikia kampuni fulani, mtumishi ombea vitu vyangu. Naviombea, anaondoka. Jioni anarudi amebebelea machozi tena. Lakini pale anapoishi pale kwa dada yake, ameolewa, ana watoto watatu. Yeye ndiye mwalimu wa wale watoto, kuwafundisha kuchora, kuhesabu. Anapenda watoto yule dada kutoka moyoni. Yaani hata akikutana na wewe una mtoto wako barabarani, lazima achuchumae amchezee mashavu kidogo. Na kanisani anapenda watoto wanaolia. Yaani mtoto akilia tu ashanyanyuka, anaangalia analilia wapi. Mtoto wako analilia kifuani kwako, ananyamazia kwenye kifua cha huyu dada. Yaani akimbeba yeye tu akamzungusha mara mbili, ibada imetulia. Ana upako wa watoto, na hakuwahi kujua hiyo upako wa watoto ndio toka yake mtaani. Hakujua. Yeye amemaliza chuo, ana cheti chake, anaamini Bwana atamtokezea kupitia cheti. Kumbe watoto ndio ilikuwa chaneli yake, na hakujua. Lakini ule muda wa kukakaa sasa anasubiri kazi, akawa anacheza na watoto wa majirani. Yaani akisikia tu anaenda kwa jirani, hodi, nipe nikae naye tu, utakuja kumchukua baadaye, we nipe. Sebule ina watoto 15. Utafikiri zahanati. Anaenda ananunua rangi na maputo kwa pesa zake. Yaani wazazi wanarudi jioni wanakuta binti wa watu yuko pale na watoto wote wa mtaa. Wanaruka kamba, wanarushiana mpira, wanachora, yani nyumba imejaa. Majirani wakaanza kuambia, na wewe mbona mtoto wako hajaanza shule anajua kusoma Kiingereza, kuhesabu Kiingereza? Na huyu naye anasema nyumba ile pale kuna binti anapenda watoto. Huyu mama naye akisikia hivyo anamwambia dada wa kazi, watoto wakimaliza uji wasukumie nyumba ile pale. Wakawa 20, wakawa 30. Hey! Wazazi wenyewe wakakutana wakasema, kulikuwa na msiba pembeni, wakakutana wakasema, nyie, yule binti ana karama ya watoto lakini atashindwa, atawarudisha watoto wetu, tumtieni moyo. Ndio wakaanza kuchanga 30,000, 40,000, 20,000, 30,000, wanapita wanamwachia, wanamwambia wape uji huko huko. Watandikie walale huko huko. 40,000 hiyo sinatosha sukari na uji kidogo. Binti anajikuta ameshika 300,000. Mimi muomba nauli na muomba sadaka leo na 300,000. Akili ikamfunguka. Akaongea na mzazi mmoja. Mzazi mmoja akasafisha kisehemu chake, walikuwa na vijana wanafanyia pale mazoezi na matairi pale na nini. Safisha, piga mabati, chora Tom and Jerry, weka pale A B C. Wakamwambia tumia hapa. Wazazi wenyewe ndio walienda serikali ya mtaa wakasajili kile kituo, wakaenda kata wakasajili ile shule ya awali. Wazazi wenyewe. Juzi kawapeleka watoto Mikumi, watoto 160 kawapeleka Mikumi. 160. Unafikiri anatafuta kazi tena? Wanamlipa 300,000, 440,000 kwa mwaka.
Hebu fanya 160 mara 400,000. Tuone kama huyu dada anahitaji kuajiriwa tena au ndio basi. Watoto ndio kipawa chake. 160 mara 400,000 tu, milioni 64. Au mimi nimekosea? Hebu fanya wewe. 160 mara 400,000. Shilingi ngapi? Milioni 64 kwa mwaka. Akijilipa milioni 3 tu ni milioni 36. Akijilipa milioni 3 anabakiza milioni 36. Ana walimu pale na yeye hajasomea. Ni kipawa. Saizi anasomea Msimbazi Center pale, mambo ya Montessori, hayo mambo ya watoto. Ameachana na mambo ya procurement, anajua huku nilikosea, kumbe cha kwangu hiki hapa. Mmenielewa jamani? Issue ya vipawa ina vita sana sana. Waliotakiwa kusuka wameacha kusuka, wanatafuta ajira. Waliotakiwa kuchora wameacha kuchora, wanatafuta ajira. Waliotakiwa kupika wameacha kupika, wanatafuta ajira. Kwa hiyo mwili wa Kristo umechanganyika, jicho liko mgongoni, sikio liko kwapani, viungo vimechanganyika changanyika. Wakorinto wa kwanza 12, sisi ni viungo, kila mtu kagawiwa cha kwake, hakuna mtu hana. Atukuzwe Yesu sana. Inatosha hivyo vitu 7. Viko vingi, kanuni za kiroho ziko nyingi. Nikikutana na wewe nataka unionyeshe 15, umeshafikisha 15, maana umeendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Haleluya. Labda nimalize na ile ya Yakobo, Mwanzo 28, maana tumemwangalia Ibrahim mpaka Mwanzo 32. Mwanzo 28 mpaka Mwanzo 32. Hizo ni sura 5 maana yake. Amen. Usome Mwanzo 28, usome Mwanzo 29, usome Mwanzo 30, Mwanzo 31, Mwanzo 32. Utaona Yakobo anafika kwa mjomba Labani baada ya kumkimbia kakake Esau. Kumbuka Yakobo alikuwa mtoto wa mama, kwa hiyo ndama wote wale wa nyumbani alikuwa anatunza yeye. Esau alikuwa mtoto wa baba, kwa hiyo yeye kuwinda na kuua. Kwa hiyo Esau alikuwa muuaji, wakati Yakobo alikuwa mtunzaji. Kwa hiyo ile kutunza ikamjengea uwezo, wazungu wanaita skills. Hiyo inaweza ikakupa ajira. Kwa hiyo Yakobo akaenda kuajiriwa kwa mjomba Labani. Mjomba Labani alikuwa tajiri, ana mifugo mingi, ana mashamba. Kwa hiyo nikiongea kwa lugha ya leo, alikuwa na matrekta, na mtu mwenye matrekta ana karakana, mtu mwenye karakana ana gereji, mtu mwenye mashamba ana bohari, mtu mwenye mashamba ana mashine ya kusaga. Jamani, mnaona hizo idara zote kwa tajiri mmoja. Kwa hiyo Yakobo alipofika, pamoja na kwamba aliona bohari akasema siendi bohari, pamoja na kwamba aliona duka akasema siendi duka, pamoja na kwamba aliona garage akasema siendi garage, aliona malori na matrekta akasema siendi huko, aliona mashamba akasema siendi huko. Alipoona zizi la wanyama, kile cha kutunza wanyama kikatekenya huko ndani, akasema pale. Mmenielewa hapo eh? Lazima ujue cha kwako na ukae kwenye cha kwako. Unaweza kutuchosha watumishi wa Mungu kukuombea, tukakuombea mpaka tukakujaza mate usoni, lakini kama umehama cha kwako utatuchosha na sisi tutakuchosha kukutingisha shingo. Pokea Baba, mpiganie Baba, mwezeshe. Tutakutingisha, utakuja na maumivu ya tumbo, utaondoka na ya shingo, na hautafanikiwa kwa sababu umekosea cha kwako.
Kila mtu akae kwenye cha kwake. Angalia discipline, angalia discipline ya Isaka. Pamoja na utajiri wa baba yake wa mifugo, hakuacha cha kwake cha kilimo, na Isaka akawa mtu mkuu. Angalia nidhamu ya Yakobo. Pamoja na kwamba tajiri ana matrekta na mabohari, akasema siendi kote huko, mimi naenda kwenye mifugo. Nidhamu ya kujua wito wako na kukaa kwenye wito wako, utafungua mlango wa baraka. Apewe sifa Yesu. Sadaka ya leo tunamwomba Mungu atuguide. Kuna watu mmeacha cha kwako siku nyingi, eti kwa sababu una kazi fulani, eti kwa sababu una cheti fulani. Siku hizi umeacha wito wako, karama yako. Angalia kitu unapenda kufanya na unakiweza. Point 7, lakini japo zipo zingine nyingi, lakini point 7 nafikiri zinakutosha. Sasa kwenye lugha ya, angalia ubaoni, kwenye lugha ya kibibilia hawakuspecify moja kwa moja kwa neno karama, wamespecify kwa neno tembea katika mipaka yako. Asante Roho Mtakatifu kunikumbusha hilo. Tuseme wote mipaka. Sema tena mipaka ya nchi ya ahadi. Jamani, nchi ya ahadi ilikuwa na mipaka. Yaani nimemshukuru Roho Mtakatifu kunikumbusha hiyo, nisije nikaacha kukuelewesha. Nchi ya ahadi sio dunia yote. Nchi ya ahadi ilikuwa ina mipaka. Ukisoma Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anaambiwa kuanzia bonde hili, sijui kama ninayo hapa tuisome. Kuanzia bonde hili mpaka mlima ule, kuanzia pale bahari ya Mediterranean, bahari ya magharibi. Pia hebu nisaidieni kusoma Joshua sura ya kwanza, 1, 2, 3. Ikawa baada ya kufa kwake Musa, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasemaje? Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa basi wewe vuka mto huu wa Jordan pamoja na watu wote hawa ili kuirithi ile nchi ya ahadi, nchi ya mito ya maziwa na asali, nchi ambayo niliwaapia baba zao kwamba nitawapa wana wa Israeli. Kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili, angalia, mpaka mlima wa Lebanoni, tangu mto huu mkubwa wa Frati mpaka ile nchi yote ya Wahiti, hadi upande ule wa bahari ile kubwa, bahari ya machweo ya jua, yani bahari ya magharibi, bahari ya Mediterranean iliyoko upande wa magharibi. Ndani ya mipaka hiyo hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zako kukushinda wewe. Ukitoka tu nje ya mipaka hiyo, upako wa kushinda vita unakuacha. Usiende kukanyaga Syria ukasema kila mahali nyayo za miguu yangu nitakapokanyaga nimepewa. Usiende kukanyaga Misri ukasema kila mahali nyayo za miguu yangu nitakapokanyaga nimepewa kumiliki. Si kweli. Kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga kwenye hiyo mipaka niliyokupa, mstari wa 4, ndio hakuna mtu wa kukushinda. We jidai kutoka nje huo mpaka uone. Jamani, mmeelewa hapo eh? Wapendwa, huwa tunautumia huo mstari vibaya. Wapendwa, huwa tunautumia huo mstari kumaanisha mahali popote mimi nitakapoenda nikakanyaga pale lazima nimiliki. Nani amekwambia? Kwa hiyo tuna wapendwa ambao hawana umakini wa kudouble check, natakiwa kuwa hapa ili ni eneo langu. Mwingine eneo lake ni muziki, anataka kulazimisha kwenda kuimba yote. Mwingine eneo lake ni nywele za watu, anataka kulazimisha kuwa manager mahali. Wewe ni nywele za watu, kaa kwenye nywele za watu, na hiyo itakutunza na habari zako zitaenea mjini kwamba huyu akishika nywele yako inastawi, unapendeza.
Mwingine ni watoto. We unaona karaha zile kamasi, zile kelele, zile pampas, mwenzako ndio anaona wito wake huko hapo, na kupitia hapo anakula. Tuseme wote mipaka. Kwa usiende popote ukafikiri neema yako iko popote. No, iko kwenye mipaka maalum. Hicho ni kipengele muhimu sana kwenye umiliki wa nchi, mipaka. Shika sadaka, nimemaliza. Okay, kabla ya sadaka. Maswali. Maswali, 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 maswali. Nani ana swali? Naomba mic. Simama juu kama una swali, utapewa mic, microphone. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu, karibu, karibu. Mbadilishie mic bwana jamani.
Haleluya. Mwalimu, nashukuru kwa nafasi ya kuswali.
Barikiwe.
Ninayo maswali kadhaa ambayo nimekuwa nikijitafakari na kujiuliza. Inaweza ikawa sio ya kwangu, lakini ni ya mtu mwingine ambaye naye anajiuliza, lakini anaweza asipate nafasi hii ya kuuliza swali. Maswali matatu ambayo, swali la kwanza, mwalimu, tumejifunza habari za kuokoka kama kanuni na vigezo, na ulieleza vingi sana. Swali langu linakuja, utajuaje kwamba umeokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, tumejifunza pia kama kipengele cha kukua katika wokovu au imani au kukua kiroho. Utajuaje pia kuwa umekua katika kiwango hicho au kukua katika wokovu? Utajuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini swali lingine la tatu, na kipengele ulidokeza kwa habari ya udumavu, na swali la hapa ambalo linajiuliza, udumavu unasababishwa na nini mpaka mtu anadumaa?
Okay. Maswali mazuri. Nianze na hilo la mwisho. Tofauti agano la nchi na agano la kale. Agano la kale lilianza na Moses. Lilianza na Musa, lilibeba sheria tu, usivae nguo rangi mbili, usipande mbegu mbili shamba moja, kuabudu sikukuu za mwandamo wa mwezi. Kulikuwa na sheria 617 kwenye Torati. Lakini agano la nchi lenyewe lilihusu umiliki tu wa nchi kwa nguvu za mbinguni. Basi nguvu ya kustawishwa. Hiyo ndio tofauti ya agano la nchi, na ilianza na Adam. Lakini agano la kale ni Torati, kushika sheria za dini ya Kiyahudi. Nini maana dalili kwamba nimeokoka? Dalili kwamba nimeokoka. Unajuaje nimeokoka?
Ni pale unapopata badiliko la kweli la moyoni, la tabia na mwenendo, ndio wokovu. Unajijua kabisa, siku hizi sisumbuki tena na mambo ya mwili, sina hasira kama zamani, sina chuki kama zamani. Karama za Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu ndio liko ndani yangu. Halafu kufanya mambo ya kiroho ndio furaha yako, ndiko unakopata furaha yako, kwenye kusoma neno, kwenye kuomba. Ukiswitch hivi television ukakutana na mahubiri yanakuvutia kuliko tamthilia, unajua nimepata badiliko. Na Roho Mtakatifu anakushuhudia moyoni mwako kwamba uko sawa. Wewe mwenyewe huna aibu na woga wa kukiri waziwazi kwa watu kwamba nimeokoka. Unapenda kuona na wengine wanabadilika, unahurumia ambao hawajabadilika. Jumla ya hiyo yote tunaita wokovu. Apewe sifa Yesu. Umezaliwa tena, umekuwa mtu mwingine, kiumbe kipya. Haustruggle tena na mambo yale ya zamani, umeshinda. Haimaanishi ukosei, lakini kuna tofauti kidogo na zamani. Unajuaje nimekuwa kutoka mtoto kwenda mwana? Mwana ana dalili nyingi, vipawa na karama vinaanza kutokeza. Ujue hapo Mungu ameniamini, ujue hapo Mungu ameniwajibisha, amenipa kazi. Maana huwezi kupewa wajibu kama bado una mambo ya kitoto. Halafu kuna ile hali ya responsibility, unajikuta unawajibika tu. Wewe sio kiongozi wa maombi, lakini ukikuta hamna aliyefika unaongoza. Unasikia kabisa kuiacha hali hii hivi si sawa. Hiyo ndio tunaita wajibu. Huambiwi cha kufanya, kuna kujituma mwenyewe, hukumbushwi, huhamasishwi. Kuna kufeel responsibility, kuwajibika. Unajua tayari nimekuwa sasa, nimeachana na utoto. Jana tuliongea pia unaushinda mwili. Tulisoma Warumi 8:23, tunatazamia kufanyika wana, ukombozi wa mwili. Kwa hiyo ukifika mahali mwili haukusumbui tena, umeudhibiti mwili na tamaa zake, unajua hapa nimepiga hatua. Lakini kama kila siku unateleza na kuanguka kwenye eneo lile lile, hiyo ni dalili ya wazi bado uko kwenye utoto. Mtoto kujisaidia mbele ya watu hatushangai, kuchafuka hatushangai. Lakini mimi na ndevu zangu naongea hapo huku nachuruzisha mikojo, nyie mtabaki humu ndani nyie. Si nitaona kila mtu ananyanyuka mmoja mmoja. Utakubali nikuombe? Kwa hiyo kuna vitu ukifanya unajua huyu mtoto. Lakini kuna vitu mtu mzima hawezi fanya. Karama, wajibu, kumdhibiti mwili, umeushinda mwili na mambo yake. Hizo ni baadhi ya dalili kwamba huyu amesogea, amekuwa. Halafu unaanza kuona marupurupu. Maana mrithi akikua akaachana na utoto, babake anaanza kumpa umiliki. Kwa ukianza kuona katika wito wako, huduma yako, maisha yako ya Kikristo, unaanza kuchanua, unaanza kutoka kwenye uhitaji, unaanza kumiliki. Hizo ni dalili za kupiga hatua ya kiroho pia. Amen. Nimesahau swali moja, nimejibu matatu. Lipi sijajibu? Udumavu. Inakuwa kwaje mtu hakui? Uzembe, uvivu, kujihurumia. Kwa sababu kukua kunataka bidii na nidhamu ya kufanya vitu hata kama hujisikii kufanya. Kwa mfano, kwenda gym kufanya mazoezi.
Ni kitu kinatesa sana, na watu wengi wakishafanya wiki moja hawarudi. Fikiria unajikimbiza mwenyewe dakika 45. Hutajua hayo mateso mpaka uanze. Hata kama sio gym, jaribu tu kukimbia, zunguka hapa, pita nyuma ya magorofa kule, zunguka kata kona bila kusimama, ndio ujue nini maana ya mazoezi. Ni mateso binafsi. Lakini mtu mzima anajua hata kama sijisikii vizuri, hii lazima nifanye, ina faida. Mtoto ukimwekea asali au sukari kwenye chai, anachukua ya sukari. Mtu mzima hata kama asali sio tamu vile kama sukari, anakunywa asali, anajua. Kwa hiyo maamuzi, how do you make decisions? Unafanyaje maamuzi? Unashindaje hisia zako ili ufanye kitu cha faida? Ni dalili ya ukomavu. Unakunywa lidawa lichungu. Juzi kuna mtu kanipa unga unga hivi akasema nimesaga mbegu za parachichi, nasikia zina virutubisho adimu sana duniani. Mbegu za parachichi nimechanganya na mbegu za papai. Umewahi kula hiyo kitu? Ni chungu, lakini nakwambia izungushie kwenye maji hivi, koroga hivi ndani ya chai hivi au supu, peleka. Pamoja na kwamba nilidude lichungu, nilipeleka. Kwa sababu ya nini? Faida. Unashinda hisia zako, unafanya unachotakiwa kufanya. Hizo ni dalili za mtu aliyepiga hatua, amemachua, amekomaa. Sasa udumavu unasababishwa na kujihurumia. Usijihurumie, jitese hivyo hivyo, inalipa baadaye, inalipa. Kwa unamkuta mtu anafanya mazoezi au anakunywa vitu vichungu, lakini kwa sababu ya faida yake hawezi acha, hawezi acha. Sasa usiposhinda hisia, ukajihurumia, ukawa na visingizio, au unafanya lakini huweki ile consistency, ile bidii na ule mfululizo, ile bidii na ule mfululizo unaotakiwa, hutakuwa. Sio mara zote tunafanya vitu kwa sababu tunajisikia kufanya. Kuna vitu vingi tunafanya ingawa hatujisikii kufanya. Kwa mfano, kusamehe. Wengi mnadhani ukisamehe unamfaidisha yule mtu. Biblia inasema unajifaidisha mwenyewe. Yesu alijua kabisa huyu anayekuja kunibusu ananisaliti, alijua. Lakini akazuia hasira yake yote, akamuita msaliti rafiki. Nenda kasome Mathayo 26. Yuda alipomsogelea Yesu akasema rafiki. Fikiria kumuita msaliti wako anayekupeleka kwenye mauti ya Mrumi. Jamani, mtesaji namba moja enzi zile alikuwa Mrumi. Mauti ya Mrumi. Hey. Anayekupeleka kwenye mauti ya Mrumi anakuletea busu la uongo. Labda kwenye ubinadamu wangu mimi nisingemuita Yuda rafiki, labda ningemuita kenge wa kuzimu, mbuzi wa bluu, utaozea jehanamu, labda. Lakini Yesu akazuia hisia zake zote, akamwita msaliti wake rafiki. Huyu sio mtoto, huyu ni mwana. Ukifika hapo we ni mwana, unajua kujidhibiti, wewe ni mwana. Watoto utawajulia hapo hapo. Leo siku yake lazima tumpe vidonge vyake, amezidi huyu naye. Unachambwa hapo na wanakwaya wenzako. Alafu wakitoka hapo wanaenda kuimba na kuabudisha watu. Sawa, wanaimba lakini ni watoto. Mtoto. Kuvuka utoto kwenda utu uzima kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Sasa Mtu ambaye hawezi kuvumilia, mtu ambaye hawezi kustahimili, mtu ambaye hawezi kujituma, mtu ambaye hawezi kujidhibiti hisia zake, mtu ambaye ana visingizio kila siku, hawezi kuvuka form 1 kwenda form 2, hawezi. Nilikuwa ninadunduliza kununua gari. Niliambiwa ile gari inauzwa, nikaongea na wale watu wakasema, tena we mtumishi wa Mungu, we tanguliza tu milioni 3 milioni 4 tutakupa gari, utaendelea kulipa polepole mpaka ifike milioni 6, 6 au 7 hivi. Nikaanza kudunduliza, dunduliza, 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 nauza CD, nauza vitabu, nahubiri hapa, napewa bahasha, nadunduliza, nadunduliza. Inakaribia milioni niikimbize. Anakuja mtu wa Yesu mlangoni. Mnamjua mtu wa Yesu eh? Hodi, mtumishi wa Mungu, nimefiwa mtumishi. Pale mtaani mimi naitwa mchungaji, ingawa sio mchungaji, lakini wananijua hivyo. Mtu anagonga kwangu, mtumishi, nimefiwa na baba, natakiwa niondoke asubuhi, sina nauli na sina cha kuacha nyumbani, mtumishi, nikope 300,000 tu mtumishi. Unafunga mlango, unashika kiuno chumbani, unajiuliza, Yesu, hivi umeshindwa kumlengesha huyu mtu kwa matajiri wa mtaa, unamlengesha kwangu? Unalalamika, unarusha mikono juu, afu moyoni unasikia ukimaliza kurusha, shusha, peleka. Swali, utoaji huo nilikuwa natoa kwa furaha, lakini ingawa sijisikii kutoa, nilitoa. Hizo zinaitwaga dhabihu. Dhabihu inaumaga. Sadaka ya kawaida ndio ina watu wanatoaga kwa furaha. Dhabihu, dhabihu. Muulize Ibrahim kama alikuwa anajisikia kumtoa Isaka. Muulize Yesu kama alikuwa anajisikia kwenda msalabani. Alikuwa anajisikia Yesu kwenda msalabani eh? Si alishashindwa? Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Aliomba mara ngapi? Mara 3. Hakukuwa na punje ya kujisikia mle ndani, lakini alikwenda, hakwenda. Mimi nilitoa, sikutoa? Nilitoa huku nalia, nilitoa. Mtu aliyekomaa, mtu aliyemachua, mtu aliyevuka utoto hafanyi vitu kwa sababu anajisikia. Anafanya vitu kwa sababu inampasa kufanya, na anafanya. Akaenda msalabani ingawa hajisikii kwenda msalabani. Sasa wanaoogopa hizo gharama huwa hawavuki madarasa, wanabaki primary. Lazima ulipe hizo gharama. Basi nikatoa ile 300,000. Nikaendelea kudunduliza, nikaendelea kudunduliza, nikaendelea kudunduliza, inakaribia milioni. Akaja mtu wa Yesu tena. Mtumishi, wanatupa vitu vyangu nje. Mwingine mtu mzima, mwingine kabisa. Mtumishi, nimevuka kodi miezi 3, mtumishi. Mtumishi, nikope tu 400,000, mtumishi. Wanasemaga nikope, alafu huwa hairudi mpaka leo. Nilipotoa kama 1,700,000 hivi. Leo 300,000, kesho 200,000 kwa huyu, kesho 400,000 kwa yule, leo 300,000 kwa huyu, kesho 200,000 kwa huyu. Nilipojumlisha inakaribia 1,700,000 hivi, ndio mtu akaninunulia gari ya milioni 9. Yaani Mungu akaacha ile staili yangu ya kudunduliza, akatumia ile kudunduliza kama mbegu. Kila aliyeletwa kwangu nilimuona baadaye, nilimgundua baadaye, aliletwa kama shamba la mikupanda. Nilipopanda milioni 1 na ndio nikapata gari ya milioni 9. Mchungaji, kwa mshahara wetu wa kanisani kudunduliza, ningeendesha gari lini mie kwa kudunduliza? Si mjukuu angenikuta na dunduliza. Lakini kutoa, sikutoa kwa sababu najisikia kutoa, nilitoa kwa sababu inanipasa kutoa kama kanuni.
Kutoa sio mchango. Sadaka ni kanuni ya Kikristo, ya kiroho, sio ya Kikristo, ya kiroho. Hata wasio wa Kristo wanajua kuifanya, tena wanaifanya vizuri kuliko sisi. Nafikiri ningeendelea kidogo ningefika kwenye pointi ya 8 ya sadaka. Nimeiacha makusudi, nasubiri mjae hapa Jumapili ni wagonge vizuri kwenye hilo eneo. Nguvu ya sadaka. Amen. Sadaka sio kanuni ya Kikristo, ni kanuni ya kila anayetaka kupenya kwenye ulimwengu wa roho. Hata mchawi, hata mshirikina, hata mwabudu sanamu, hata anayetambika kwa mizimu ya mababu, wote hao niliowataja hawafanyi taratibu zao bila sadaka. Hamna anayefanya taratibu hizo bila sadaka. Sadaka ndio mlango wa kumuingiza mtu kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Whether ni mlango wa giza au ni mlango wa nuru, sadaka ni ufunguo. Kwa hiyo lazima ujue utoaji na lazima ufanye utoaji vizuri. Sasa kwenye hicho kipengele, wewe na mimi ni mashahidi, tunavyovutana mashati huku kwenye zaka tu na sadaka na malimbuko. Unahitaji kiranja kweli, unahitaji kiranja kukuhamasisha wewe kutoa zaka. Unatakiwa ukumbushwe wewe kutoa zaka. Hujui kupiga hesabu za mapato, pesa na faida zilizopita mkononi mwako. Huhitaji. Kama ni mtoto unahitaji, lakini kama ni mwana huhitaji, unafanya mwenyewe. We unajua niliokota 2000 barabarani, kuna 200 ya Mungu humo ndani. We unajua nilipewa 5000 ya soda mahali, kuna 500 ya Mungu humo ndani. Jumlishaga hivyo vitu, sio mshahara peke yake. Jumlisha kila ulichopata mkononi kama cha kwako. Jumlisha, piga 10%, peleka kwenye bahasha, weka nyumbani mwa Bwana. Huhitaji kiranja, labda kama ni mtoto, lakini kama ni mwana wa Mungu unajifanyia mwenyewe kwa furaha. Unasimama mbele, unasubmit bahasha yako, unajua ninafungua milango yangu ya mbingu kwa faida yangu. Sadaka sio mchango, unakosea kuitazama kama mchango. Natamani ningekuwa nafanya hivi Jumapili kesho. Andika pointi ya 8, sadaka. Andika. Ni kanuni muhimu ya kumiliki nchi. Na nimekuonyesha kwenye Kumbukumbu 7, Kumbukumbu 7:1 hadi 11. Ili Mhiti, Myebusi, Mkanaani wamiliki nchi yako, walihitaji madhabahu. Kazi ya madhabahu ni nini? Maana Mungu alisema vunja madhabahu zao. Okay. Madhabahu zao zilikuwa zina kazi gani kwenye nchi ya Israeli? Kazi ya madhabahu ni nini? Kubeba nini? Kafara, kubeba dhabihu inayoteketezwa. Kwa hiyo kwa nguvu ya sadaka, Mhiti, Mkanaani, Myebusi alimiliki nchi yako kwa nguvu ya sadaka. Wewe unataka umilikije bila sadaka? Yule unayeuza naye mtaani pale, mwenzako kamtoa mtoto wake kafara, wakati wewe umetoa buku. Wakati wewe umetoa buku kanisani, mwenzako katoa mtoto wake kafara. Niambie kama mtafanana kwenye ulimwengu wa roho. Nakwambia wasioenda kanisani wanajua kutoa sadaka kuliko waenda kanisani. Mtu anatoa ng'ombe wawili kwa mganga wa kienyeji. Ng'ombe wawili bei gani? Angalia wewe ulichoweka kwenye chombo cha sadaka jana. Si nimekwambia ushike sadaka? Angalia ulichopanga wewe kutoa. Alafu kuna jirani yako katoa ng'ombe kwa mganga. Kwa hiyo usipojua ku uplift your giving, the scale of your giving, usipojua kuongeza kiwango cha utoaji wako, kuna kiwango hutatoboa katika kumiliki nchi. Nguvu ya umiliki wa nchi inategemea sana nidhamu na uelewa wa utoaji. Uelewa na nidhamu ya utoaji. Understanding and discipline of sacrificing. Kutoa dhabihu, kuchinja, kuteketeza.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 13. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 13. Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Leteni zaka na dhabihu, ndipo nitafungua na kumwaga, na mataifa yote watawaita nyie heri, nchi ya kupendeza. Nitawafungulia milango ya mbingu, nitawamwagia baraka mpaka mtakosa pa kuweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, tusimame, atosha. Nani alikuwa na swali? Unaweza ukaliandika alafu ukaliweka kwenye chombo cha sadaka leo au kesho. Ninaweza nikakutumia masomo haya kwenye wale mnaotumia WhatsApp. Wale mnaotumia WhatsApp, nisalimie tu kwenye WhatsApp. Weka jina moja tu, Steveni, Baptist, nitakumbuka somo la kukutumia. Amen. Au Stella, Baptist. Lazima nione Baptist kwa sababu nilikuwa Kyela na Tukuyu, kuna somo nalisukuma linaenda huko mara kwa mara. Nilikuwa Tanga, nilikuwa Arusha, nilikuwa Dodoma, nilikuwa Tabora. Kwa hiyo ili nisikuchanganye somo, lazima nione Baptist, nitakumbuka. Mmenielewa jamani? Kwa WhatsApp lakini. Kwa hiyo lazima uwe na WhatsApp. Uninyunyiziaye wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi yae maji, wakati wa ukame, uachi, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye, nyunyiziaye maji, wakati wa ukame, uachi, uachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, na kupenda, nakupenda, kupenda. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ona nakupenda, kupenda, nakupenda Yesu, kupenda. Mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda, nakupenda.
Mnyunyizi wangu. Mwambie Bwana Yesu asante, asante, asante kwa somo tulilopokea tena siku ya leo. Nisamee Bwana, nimepungua, nimekuwa dhaifu, nimejihurumia, sijaweka bidii, nimekuwa na visingizio. Nenda mbele za Bwana, tumia maneno yako binafsi, fanya toba, fanya toba kwa uzembe, kwa uvivu. Fanya toba, fanya toba kwa kutokuweka bidii. Fanya toba, omba rehema. Umedumaa muda mrefu, ulitakiwa kuwa mwalimu wa watu wengine saizi, ulitakiwa kuwa ngazi ingine saizi. Omba rehema, omba rehema, mwambie Bwana Yesu, nitoe hapa, nisamehe Bwana, nimetembea chini ya kiwango kwa muda mrefu, nivushe darasa, nipeleke ngazi ingine, niweze kurithi. Natamani urithi, lakini ngazi yangu inaninyima kurithi. E Mungu, niamini tena, niamini tena e Bwana, unipe wajibu, unipe wajibu kwenye mwili wa Kristo, unipe wajibu kwenye ufalme wako, unipe karama na vipawa vichipuke, niwe mwaminifu, niweke bidii kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kataa roho ya kudumaa, kataa roho ya kudumaa, kataa, kataa, kataa roho ya kudumaa. Kemea, kemea roho ya udumavu, roho ya uvivu, roho ya uzembe, uchovu bandia unaokuja wakati wa maombi. Kemea, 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 kemea kwa dakika moja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ya uvivu na uzembe na uchovu bandia, kila roho ya uzito, kila roho ya aibu, achia maisha yangu. Rapo sataya mayande riamando sataya badala baba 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 rebebebe sato lika mayanda rarabatu. Damu ya Yesu ikuweke huru, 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 uweze kusoma neno, uweze kuomba, uweze kufunga, uweze kukesha, uweze kutoa bila kufuatiliwa, uweze kushinda dhambi na majaribu bila kufuatiliwa mwenyewe tu. Damu ya Yesu ikuwezeshe, nguvu ya Mungu ikuwezeshe, neema ya Mungu ikuwezeshe, rehema za Mungu zikuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Rapasakataria bado sanaya likarabade sadaria bado shataya. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Mwambie Bwana, sadaka ya leo niliyoitoa ninaiunganisha na maombi haya. Mwambie, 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 unganisha sadaka na maombi haya, kwamba Mungu atujalie kuongezeka, Mungu atujalie kuzidishwa, Mungu atujalie kumiliki, Mungu atujalie kuchipuka katika vipawa. Wale mliokosea, Mungu akurekebisha, akurudishe kwenye kipawa chako na karama yako, maana hapo ndipo alipoamuru baraka. Mafanikio yako hayako kila mahali, yako ndani ya mipaka fulani. Kama adui alikushawishi ukatoka nje ya mipaka, Mungu akupe kurudi ndani ya mipaka ya umiliki, mipaka ya umiliki, mipaka ya umiliki. Sadaka ya leo iendelee kuongea mbele zetu kwa niaba yetu, mbele zako, iendelee kuongea mbele zako kwa niaba yetu, e Bwana, hata sisi tunapokuwa tumenyamaza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sifa, tukuzo, heshima, adhama virudi kwako na kwako pekee. In Jesus mighty name tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Pokea kwa makofi mengi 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 mazuri ya shangwe.